Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Na siku ya leo tunaenda kujifunza somo ambao anasema tambua mtego anaotumia shetani ili kukuteka. Tambua mtego anaotumia shetani ili kukuteka. Naomba funika macho yako tumuombe Mungu kabla tujaendelea. Baba, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi. Tazama sasa tunaingia katika kipindi hiki cha kujifunza neno lako. Endelea Baba kusema nasi. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu naomba nikiamini. Sema amen. Tunaangalia katika kitabu hiki cha Luka Mtakatifu sura ya 17 na ule mstari wa kwanza. Fungua pale mwana wa Mungu, Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza. Biblia inatuambia kitu hiki. Inasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Tunamwona Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, anawaelekeza mambo mbalimbali. Lakini moja ya mambo ambayo alikuwa anawafundisha na kuelekeza ni hili. Aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule aletaye au yule ambaye yaja kwa sababu yake. Biblia inatuambia kwamba jambo mojawapo ambalo shetani au mtego mojawapo ambao shetani anautumia ili kuwateka watu ni makwazo. Ni makwazo, kukwazwa. Pengine umekwazwa na ndugu, jamaa na marafiki. Pengine umekwazwa na mtu ambaye ulikuwa unashibana naye sana. Tukisoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 55 na ule mstari wa 12 hadi ule mstari wa 13, tunaona Biblia inavyotuambia. Fungua pale mwana wa Mungu tusome. Nitasoma kama ilivyoandikwa Zaburi ya 55 na ule mstari wa 12 hadi ule mstari wa 13. Inasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Biblia inaendelea kutuambia kwamba wakati mwingine unaweza ukakwazwa na ndugu wa karibu. Unaweza ukakwazwa na rafiki yako kabisa uliyekuwa unamthamini, uliyekuwa ufikirii kabisa kwamba anaweza akakukwaza. Unaweza ukakwazwa na mtu ambaye ulikuwa unamthamini, unaona ya kwamba huyu mtu ndiye tegemeo langu, ndiye msaada ambapo wakati nikiwa na shida naweza nikamuomba kitu au akanisaidia kitu, lakini ikafikia hatua akakutendea mambo mabaya ambayo ukahuzunika ndani ya moyo wako, ukakwazwa ndani ya maisha yako. Lakini tambua ya kwamba lile kwazo utakapoendelea kuwa nalo ndani ya moyo wako au ndani ya maisha yako, ilo kwazo ni mtego ambao shetani anautumia ili kukuteka. Naomba tuangalie matokeo ya lile kwazo au makwazo. Unapokwazwa huwa kunatokea chuki, na utakapochukia huwa kunatokea kitendo au kumfanyia mtu mabaya. Mtu anapokukwaza huwa kunatokea chuki, na utakapotokea chuki au utakapopata ile chuki huwa kunatokea mabaya. Mtu anapokukwaza huwa unamchukia, lakini unapomchukia unaweza kumtendea mabaya. Pengine unaweza kumuua, pengine unaweza kumfanyia vitu vibaya ambavyo unavijua wewe. Hebu tazama, tafakari, ni makwazo mangapi ambayo umetendewa? Ni nani aliyekutendea makwazo? Lakini yale makwazo usiendelee kuyakamatilia ndani ya moyo wako, maana yale makwazo ni moja ya mtego ambao shetani anautumia ili kukuteka. Na atakapokuteka shetani, kumbuka ya kwamba shetani atakapokuteka anakufanya usiwe na uhusiano na Mungu. Maana yake uhusiano kati ya wewe na Mungu unatoweka. Hautakuwa na uhusiano mzuri tena kwa sababu ya yale makwazo ambayo unayo ndani ya moyo wako. Shetani anakutolea amani. Shetani anakutolea uhusiano mzuri na Mungu. Na tukisoma kitabu kile cha Misali sura ya 18, fungua Misali sura ya 18 na tukisoma ule mstari wa 19, Biblia inatuambia kitu hiki. Misali 18 mstari wa 19 inasema jambo hili: ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu, na mashindano ni kama mapigo ya ngome. Kwa hiyo unapochukizwa Katika maisha yako unakuwa na kitu kigumu, maana yake unakwaza mambo magumu, unawaza mambo mabaya, unaweza kumtendea mtu mabaya, unaweza kumfanyia mtu mabaya kwa sababu ya yale makwazo aliyokutendea. Lakini utakapofanya yale mabaya, utakapokuwa na ile chuki ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, kumbuka ya kwamba shetani ndiyo mtego ambao anautumia ili kukuteka. Lakini kumbuka jambo hili, kuna watu waliokwazwa kweli kweli, lakini kuna watu wanaodhania kuwa wamekwazwa, kumbe hawajakwazwa. Kwa sababu kitu kimoja, kuna watu waliokwazwa, ametendewa jambo ambalo liko kinyume hata na utukufu wa Mungu, hao kweli wamekwazwa. Lakini kuna watu wanaodhania kwamba wamekwazwa kwa sababu wametendewa jambo ambalo wanaliona wao hawajatendewa vizuri, kumbe mbele za Mungu ni nzuri, lakini wanajua wamekwazwa. Katika makwazo yote aina yoyote, tambua ya kwamba haya makwazo utakapoendelea kuyakamatilia ndani ya maisha yako, yale makwazo yatakufanya ukose uhusiano wako mzuri na Mungu. Yale makwazo yatakufanya shetani aweze kukuteka. Mwana wa Mungu, tafakari yale makwazo ulio nayo ndani ya maisha yako. Yale makwazo usipoachilia yatafanya uhusiano wako na Mungu ukose, yatakufanya uhusiano wako na Mungu ufutike. Lakini mtu aliyekwazwa au kama umekwazwa, unatakiwa ufanye nini? Kuna njia za kufanya ili uondokane na yale makwazo, ili uondokane na huu mtego wa shetani anaotumia kuweza kukuteka. Jambo mojawapo, unatakiwa usamehe. Unatakiwa uwe ni mtu mwenye kusamehe. Unatakiwa usiwe mtu mwenye kuhesabu mabaya. Unatakiwa usiwe mtu mwenye kuhesabu yale makwazo. Jana ulinikwaza, leo umenikwaza, ni muda fulani umenikwaza, sitaki kusamehe. Usifanye vile. Unatakiwa ni mtu wa kusamehe. Tuangalie kitabu cha Luka sura ya 17, Luka sura ya 17 na ule mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia inatuambia kitu hiki. Inasema jambo hili, inasema jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Biblia inaenda kutuambia kwamba mtu akikukosa, ndugu yako akikukosa, haijalishi ni rafiki yako mliyeshibana sana, haijalishi ni ndugu yako wa karibu sana, haijalishi ni mzazi wako, haijalishi ni mtoto wako, haijalishi ni mwanadamu mwenzako, ni mtu tu ambaye labda mmekutana naye sehemu fulani, ujuani naye, amekukwaza, amekufanyia kwazo lolote, msamehe. Achilia lile kwazo. Utakapomsamehe ndio njia nzuri ya kuweza kuepukana na mtego wa shetani. Mtego anaotumia shetani kukuteka, utakuwa umeepukana nao. Tusome tena kitabu kile cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 18, kisoma ule mstari wa 21 hadi ule mstari wa 35. Biblia inatuambia kitu hiki. Inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka amsujudie akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa watumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. 29. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa vyote pia. 30. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata alipoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, Haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? 34. Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. 35 na mwisho, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Tunaona hii habari Yesu Kristo alipokuwa anaongea na huyu Petro aliyemuuliza swali Yesu Kristo kwamba ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Au nimsamehe hata saba, hata mara saba? Yesu Kristo akamwambia sio mara saba tu, hata saba mara 70. Na akatoa mfano kwamba kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anadaiwa, na alipokuwa anadaiwa alishindwa kulipa ile deni. Mjoli, na ile deni ilikuwa kwamba auzwe yeye, auzwe na mke wake, auzwe na watoto wake ili aweze kulipa ile deni. Lakini yule mdeni wake aliyekuwa anamdai akamsamehe. Alipomsamehe yeye, yule anayedaiwa alipotoka pale akakutana na mtu anayemdai, akamkamata koo, akamwambia lipa deni yangu. Yule aliyedaiwa akapiga magoti akaomba msamaha, akasema naomba univumilie, nitakulipa deni yako yote, lakini sio sasa hivi, univumilie. Yule anayedai akakataa, akampeleka, akakataa, akahitaji alipwe wakati huo huo. Kwa hiyo aliposikia yule aliyekuwa anamdai mara ya kwanza aliyemsamehe, akamuita akamwambia kwamba nilipe deni yangu kwa sababu umeshindwa kusamehe. Mfano unatuonyesha fika ya kwamba Yesu Kristo alitusamehe. Hakuangalia makwazo tuliyomkwaza mangapi, hakuangalia mabaya tuliyomfanyia mabaya mangapi, alitusamehe. Hakuhesabu mabaya tuliyomfanyia, hakuhesabu makwazo tuliyomkwaza. Hata sisi tunatakiwa tuachilie yale makwazo, tunatakiwa tusamehe. Usiangalie makwazo uliyotendewa, usiangalie mabaya uliyotendewa. Kitu kikubwa unatakiwa usamehe. Utakaposamehe utakuwa umejiepusha na ule mtego wa Ibilisi Shetani ambao anautumia ili kuwateka watu. Ndugu yangu, pengine umekwazwa, kuna makwazo ya aina gani uliyokwaza, lakini unatakiwa usamehe. Sasa tunaenda kuomba msamaha mbele za Mungu. Naomba funika macho yako tuweze kuomba toba mbele za Mungu, na hatimaye twende tuombe Mungu, tuombe toba. Sema maneno haya: Baba Mungu, niko mbele zako, wajua makwazo niliyokwazwa, lakini kuanzia sasa nimesamehe. Naomba futa jina langu kitabu cha hukumu, andika jina langu kitabu cha uzima. Ninaomba Mungu nisamehe nami, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Sema amen. Naomba funika macho yako, endelea kufunika, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ngoli hai, unamwona mama yule, baba yule, mtoto yule, kijana yule, wajua Mungu makwazo aliyokuwa amekwazwa, wajua makwazo aliyokwazwa, lakini Mungu ameomba msamaha juu ya kwazo, ameomba msamaha mbele yako juu ya makwazo ambayo Mungu alikuwa amekwazwa, amesamehe. Mungu msamehe na yeye. Endelea Mungu kusema naye, maana tumejifunza kwamba yale makwazo ni njia au ni mtego mojawapo shetani anaotumia ili kuwateka watu. Anapompa mtu makwazo, anapompa mtu kwazo lile, anakushikilia ndani ya moyo wake. Makwazo yale yanazalisha chuki, na anapozalisha chuki, hatimaye anazalisha mabaya. Anaweza kumtendea mabaya mtu aliyemchukiza, mtu aliyemkwaza. Baba, siku ya leo ameachilia yale makwazo. Endelea Mungu kusema naye mtoto wako. Ninaamini ya kwamba Mungu uko pamoja naye. Ninakabidhi mikononi mwako, nikiamini ya kwamba Mungu unaendelea kututendea. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, naomba nikiamini, sema amen. Pengine unahitaji ushauri zaidi na maombezi zaidi, piga simu namba hii, alama ya kujumlisha 255 6 84 12 23 41. Ninaitwa Mchungaji Shimbi. Ubarikiwe sana na tukutane tena kwa wakati mwingine katika somo lingine. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. I wish you good day. Nakutakia siku njema. Amen.